Macha pale atakuwa ondoka na sasa hivi. Sasa nasimamishwa na nini pale?
Okay.
Huyu sasa baba usafiri kasimamishwa na nini pale?
Hemedi Waziri. Hemedi Waziri.
Ili picha ipatikane vizuri kweli.
Sufiani Jumaa.
Haijapata chaji hata ya vile vile.
Ili kufika kwa haraka kidogo, kwa sababu tunahitaji
Hata vile vile hajapata.
Yaani hata dakika
kuwahi muda.
Yaani ukitoa inaweza kazi.
moja tu lazima.
Hata hii ukitoa inaweza.
Kama ale sogea kusema.
Utakusogea.
Kama tutaharibia tuenda.
Atende twende. Njoo, njoo. Wale macha ni mbishi, atakuwa ondoka. Kwa njoo.
Yusufu Abdurrahman.
Twende kidogo.
Mnyamani Zabibu. Hussein Masudi Kizola.
Sogea mbele kidogo, sogea mbele ya kitu kwanza.
Hussein Masudi Kizola.
Kila macho
Alfani Alifa Jumaa.
kila macho kwa ondoka pale. Sawa.
Jumaa Mfuko Abdallah. Jumaa Mfuko Abdallah.
Wewe unaona? Sogea nyuma kidogo, wenzenu wapite.
Rashid Muhammad Rashid.
Usipae wewe.
Ali Muhammad Ali.
Nimetoa njia huko tena huko na wewe.
Abdul Hamid Abdurrahman Muhammad. Huyu pia yuko Masasi. Ali Musa Guze. Baada ya zoezi hilo tungeomba viongozi wakae.
عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mbona limegeuka?
الحمد لله رب العالمين،
Nenda kule tujifeli hapa.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يقول الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu katika imani, hadhara kama hii ni nzito, na uzito wake kwamba wamehudhuria watu wazito, mahala ambapo ulimi wa sisi wanafunzi Huwa mzito kuzungumza, lakini kwa radhi za mashekhe si naomba Mwenyezi Mungu anipe tawfik niweze kufikisha angalau machache yenye kunufaisha kwanza mimi mwenyewe msemaji na nyinyi wasikilizaji. Jambo la kwanza la kuambia ndugu zangu, jana palizungumzwa maneno mazito sana, nikiunganisha pale kusoma kuko aina mbili, jifundishe ili upate elimu. Kuna njia mbili ambazo njia zote mbili twazisoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijiwa na Jibril kumsomesha Qur'an. Akija Jibril kumsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume asikiliza, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asoma, Jibril asikiliza. Ina maana kwamba na Mtume naye amsomesha Jibril, bali ni njia zile za kusoma, kwamba mwalimu anamsomea mwanafunzi, kisha mwanafunzi anasoma yale aliyosomewa mbele ya mwalimu. Siku moja sahaba moja, jina limenitoka, alipata fursa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza, akaanza kilima chake na maneno haya: man yutii llaha wa rasulahu faqad rashada wa man yasihima faqad hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bisa alkhatibu anta, wewe si khatibu mzuri, unatakiwa useme man yasi llaha wa man yuti llaha wa rasulahu faqad rashada wa man yasi llaha wa rasulahu faqad hawa. Maana alimwambia usirudishe dhamiri katika ile sehemu ya pili, baada ya kusema mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake ameongoka, kisha akasema na mwenye kuasi wawili hao amepotea. Mtume akamwambia la, sema mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake wamepotea. Alimkataza kurejesha dhamiri ya wawili ya Mwenyezi Mungu na mtume katika jambo kama hilo. Wanachuoni wamezungumza mambo mengi sana katika kipande hiki, mimi sitaki kuyazungumza, lakini tu wametuwekea adabu katika somo la nahawi. Kuwa kuna adabu mule mule ndani. Nimesema jana hapa kulizungumzwa tazkiyatu nafsi, kulizungumzwa adabu. Moja ya adabu sisi watu wa nahwi tukisema kwamba waman yasi llah, ukiambiwa tia irabu utasema wa lafdhu jalala iliyo kawaida ya nahau maf'ulun bihi, lakini adabu za nahwi unatakiwa useme kwamba hii lafdhu jalala mansubun ala ta'dhim. Mwenyezi Mungu hawi maf'ulun bihi, pamoja na kwa kanuni ya nahau yataka hivi, lakini kama huna adabu utaenda hivi, lakini kama umesomeshwa adabu utajua hapa hapatakiwi paseme neno hili. Hukumu ni ile ile, lakini ina maneno yake ya kuzungumza.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule bwana kukosea akatoa darasa kubwa sana. Kwa hiyo mwanafunzi kusema mbele ya mwalimu, sijui niseme kwamba ni sunna akosee, kwa sababu mwalimu atafunguka mengi kuliko akipatia.
Katika njia hii kwamba tunaendelea kusomeshwa na walimu zetu kwa njia kama hii. Ya Mwenyezi Mungu awape taufiki, watulee namna hii. Natanguliza aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin. Mwenyezi Mungu amefanya wema. Maana ni masimulizi katika lugha ya Kiarabu, maana ni kusimulia, na kumsimulia mtu ni haramu, unabatilisha amali zako. Lakini Mwenyezi Mungu ni haki atusimulie, kutueleza yale mema aliyotufanyia Mwenyezi Mungu ni kama masimulizi. Maana masimulizi kumpa mtu kitu alafu ukamsema wewe nimekusaidia, hukuwa na chochote, hii ni haramu. Lakini Mwenyezi Mungu kwake yeye ni haki yake kutusimulia sisi. Wakatufanyia wema kututumilizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhifa wa Mtume uliotajwa katika aya hapa mambo matatu. Uislamu hausomi Qur'ani, inatakiwa Uislamu usome Qur'ani, ndio jambo la kwanza. Atusomee Qur'ani ili na sisi tuisome Qur'ani. Na akaulizwa Mtume ni kiwango gani Muislamu asome Qur'ani? Akasema isipite siku 40 awe amehitimisha msaafu. Leo sisi tuna miaka 40 hata juzu moja hatujahitimisha. Ile juzu ya amma pia hatuisome. Taingia katika ile dhima ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ee Mwenyezi Mungu, Mtume atatushtaki watu wangu, hii Qur'an ni ama. Kwa hiyo tusomeni Qur'an Islam, ndio wadhifa wa kwanza. Lakini kuna wadhifa wa hicho hicho hiyo Qur'ani kutuelimisha sasa yaliyomo ndani yake na kutufundisha hekima zilizomo ndani yake katika hiyo Qur'an. Huu ni wadhifa wa Mtume, lakini pia ni wadhifa wa kila aliyemilikiwa Mtume katika hii. Lakini kubwa ambalo nataka nilizungumze, wayuzakihi, atazkia, kuwatakasa, kuwasafisha. Na Mtume alikuwa tabibu, Mtume alikuwa tabibu wa kusafisha nyoyo, kisha akajua hii imesafishika, hii bado, hii yahitaji dawa gani, hii yahitaji dozi kiasi gani. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mtu mmoja akamshtakia ufakiri, Mtume akampa adhkari, akamwambia aina anta wa tasbihu almalaika, wapi wewe na hizi tasbihi za malaika, hebu kafanye hivi. Yule akaenda akafanya mambo akafunguka. Alikuja mwingine akamshtakia Mtume ufakiri, una wake wangapi? Mmoja, akaongeza. Akaja tena baada ya Rasulullah akaongeza, mpaka akafika wanne. Ili tumechukua wote. Sasa akatokea kwamba kaongeze mke, wewe ni tabibu. Mtume alijua kwamba huyu anahitaji aongeze wake, huyu apewe adhkari, na pengine na mwingine angepewa lake. Sasa wewe hujafika, hujaqualify kwa kiwango hicho cha kujua kwamba huyu wewe utamuongeza mtu mke, kumbe unamuongeza matatizo. Mtume akasema, akaja akamwambia oa, kaoa, kaoa. Mtume alikuwa ajua kwamba maradhi ya huyu umaskini wake atakiwa aoe tena, kwa sababu ni tabibu kulub, anazijua zile nyoyo. Ukienda tukashakujua huyu maradhi yake anahitaji tiba hii, ndio anatoa. Sasa wewe mpaka umeleleka katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam uweze kufika daraja ya kuzijua hizo nyoyo, na wamo watu katika dunia hii hawajaisha, wamo hawalezi, lakini malasafi ndio waliokosekana. Sasa kwa kuwa wamekosekana walezi, twakusanya elimu, twasoma Qur'ani, twasoma elimu, lakini hatuna tazkia nafsi, twakosa adabu, ambalo jana Ustaz Sefu hapa alizungumza, Sheikh Salim akalisherehesha sana la adabu, akazungumza liyatafaqahu fi din. Na sio kipande Akiitwa ni faqihi kwa maana ajua masala, ndio unasikia mwezi swali hivi, tusonge hivi, ni fiqhi hiyo. Lakini Imam Ghazali amwambia fiqhi ndani ya Qur'an nzima ukiisoma haizungumzi masala ya muamalati, inazungumza kuijua nafsi, kuitakasa nafsi, na ndio watu waliofaulu. Kad aflaha man tazakka, kad aflaha man zakaha. Kufaulu kuko katika kuitengeneza nafsi, ukatengeneza akhlaki zako. Ndio ile elimu Qur'ani utakayosoma itakuwa na manufaa. Uweze kuhifadhi msahafu mzima na usiwe na manufaa na wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akijilinda sana na elimu isiyokuwa na manufaa. Usishangae kwamba kuna elimu haina manufaa. Usishangae kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia na waachelea zaidi kwenu nyinyi ulama usui, wanachuoni wabaya, mimi ndio nawaogopea zaidi kwenu nyinyi, maana watapoteza. Ambao wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia kuhusu Masihi Dajjal, masahaba kumuuliza nani Masihi Dajjal, lakini
Amesoma hapa akamaliza, sasa yuko Dar es Salaam. Kweli kabisa aliyosema Sheikh Shabani alikuwa na lengo la kukusanya watu. Mmoja aliwaita maanswari wote wa Kizaro, baada ya kujumuika nao mpaka akaingia kwenye umoja wa UVIKITA, akasema na mimi nimo, mimi na shekhe pia tukawa wajumbe, matwendeni. Lengo lilikuwa ni kuwakusanya watu. Mpaka siku hiyo unakutwa darasa zinatoa, anatukana Sheikh Shabani kafiri, akipitisha watu na twari, Sheikh Mabadiliko kafiri. Akawaita saa 4 wote Wakizara akawaita, akawaambia nilifikiri mmepona, kumbe bado wagonjwa eh? Haya basi, hiyo siku Sheikh aliwapiga akawaponya. Nilifikiri mmepona, kumbe wagonjwa, basi mmepona. Sheikh akajivua akaanza mambo yake, lengo lake lilikuwa zuri, wakalichafua, Sheikh akawakataa. Kweli sana, alhamdulillah, ni wenzetu nao, lakini itikadi zetu tofauti. Tafadhali Sheikh, nyanyuka mkaribishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mudiri Sheikh Salim bin Zubeir, Naibu Rais Sheikh Ahmad bin Muhammad, wajumbe na wazee wa Maawa, mudiri wa Shamsul Maarif Sheikh Samir, ujumbe kutoka Tamta, ujumbe kutoka Zahara, Rashadi na maeneo mengine, viongozi kutoka Anisa na wajumbe waliotoka katika mikoa katika matawi ya Maawe. Nachukua fursa hii adhimu ni pamoja na kuwashukuru, sitosimama tena, nimetamka hivyo, ni pamoja na kuwashukuru. Mwenyezi Mungu atawalipa na mrejee salama inshallah. Nimechukua fursa hii kumwita mkuu wa mkoa wetu kwa kuwa yeye ndiye ameingia Tanga, hajamaliza hata miezi mitatu. Tukafanya fahari kuweza kumwalika, kuweza kututembelea na kuweza kuona watu ambao ataamiliana nao au atashirikiana nao, kutokana na majukumu mengi aliyokuwa nayo. Tulikuwa na mawasiliano marefu, lakini amebanwa, amekuja katika kipindi hiki. Tunaamini kuwa tutamwalika tena sasa aje alitembee hili eneo, na ndani ya kulitembea basi atatushauri na atafanya yale ambayo Mheshimiwa Kikwete aliweza kutoa maagizo kwa mkuu wa mkoa aliyepita, lakini kwa sababu ni mgeni, kwanza aangalie mandhari ya Maawa Islam, alafu akutane na watu wa Maawa. Kwa muktasari, siku ya leo tunaadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu pamoja na kueleza hauli ama pamoja na kueleza kumbukumbu za bwana mkubwa wetu ambaye ndiyo muasisi wa taasisi hii ya Maawa Islam. Kwa hiyo karibu sana mkuu, lakini ndani yake kwa kuwa ndio mwaka.
Uislamu haupingani na mabadiliko. Kwa hiyo tunajitahidi taasisi hii na kuwatuma vijana huku na kule watuletee maalumati.
Sana Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii adhimu ya kuzungumza na nyinyi kwa kadri vile Mwenyezi Mungu atakaponijalia kwa yale ambayo yatanitoka kifuani. Katika hadhara kama hii na utaalamu wote wangu wote wa kusema, lakini katika hadhara kama hii usemaji unakuwa mgumu sana, kwa sababu natakiwa niseme hapa nilipo kwa sura mbili. Moja, alhamdulillah, imempendeza Mwenyezi Mungu amwelekeze mama yetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan kwamba anilete mimi Tanga niwe mwakilishi wake.
Nishike kidogo nichukue chaji yangu
Kwa hiyo inabidi nikisema na nyinyi nikumbuke kwamba nasema na nyinyi kama mtawala wa eneo la Tanga kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Lakini katika sura ya pili, mimi ni ndugu yenu. Kwa hiyo natakiwa niseme na nyinyi kama ndugu yenu, mwenzenu, mambo yenu ndiyo mambo yangu. Sasa hili linakuwa gumu, kwa sababu pale kwenye kuzungumza kama mwenzenu nakuwa shida kidogo, haswa wakubwa zako wakina Sheikh Muhammad na nani wakiwepo hapa na wakina Sheikh Samiri, inakuwa unapata shida. Na alhamdulillah, nashukuru Ustadh Omar amemwalika hapa, na wallahi Mwenyezi Mungu akufungue akuzidishe kwenye ilmu. Manake haya majabali yakiondoka, inabidi watu kama nyinyi ndio muwe tayari kulibeba hili jambo. Na kama katika kujipanga kwanza ametanguliza unyenyekevu huu, basi inshallah tumwombee Mwenyezi Mungu amfungue zaidi yeye na wenzake, ili jambo hili la Mawa Alislam na Tamta na Shams Marif na Zaharau zisipotee. Sasa nakwambieni haya kwa sababu alhamdulillah mimi katika utumishi wa maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimepata kukaa na wote, kuanzia Mtwara mpaka Bukoba, kuanzia Kigoma mpaka Waislamu wa Mbeya nimesali nao, mpaka Waislamu wa Iringa. Na niseme kwamba kwa upande wa kwanza nimeshukuru kwa sababu umenifilisi. Kwa hakika yale niliyotaka kuyasema yote umeyasema Bwana Sheikh Omar. Sasa hatari yake ni kwamba na hivi naona kuna watu kule nyuma wameshasimama na hivi na nini, naona kama tunawaongezea shida. Kwa hiyo sijui tufanye haraka haraka labda, lakini umenifilisi yote. Maana yake nilitaka kuzungumzia masuala ya elimu na umoja na unyenyekevu, yote kayasema yeye, na hii ni ishara kwamba ana mambo makubwa mbele yake inshallah. Ndugu zangu Waislamu, katika maeneo yaliyobaki Kama ndio ngome za ilmu ya Uislamu ni Tanga na taasisi hizi na haya mambo tuliyokuja kuyafanya hapa leo, na tusione tabu kwamba haya tumerithi kwa wazee wetu. Mimi mzazi wangu almarhum Profesa Kigoma Ali Malima alikuwa mpenzi sana wa maulidi sana, na tangu katika umri mdogo, kwanza maulidi zilikuwa hazimpiti, na yeye mwenyewe akipata sababu ya kufanya maulidi ataifanya. Na unajua sababu za kutafuta za kutengeneza maulidi hazikosekaniki, ni mapenzi yako tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ukitoa tu lazima. Hapa hapa tu mwisho.
Sasa nimefurahi Said Omar kwamba umezungumzia swala la tunavyotengana tengana kwa hizi itikadi zetu, tunabishana kwa mambo mimi nasemaga mambo madogo, na wallahi hapo kwenye darasa ulilotoa kulikuwa na darasa kubwa hapo ya kwamba mlitoka mkaenda kwa Ansari mkasoma. Hilo darasa ni kubwa sana na fasiri yake imo ndani mambo makubwa kuliko ulivyoelezea, kwa sababu wale wanaotaka kuharibu umoja wenu wanatengeneza mambo kama vile yale yanayowatofautisha ni makubwa sana kiasi ambacho inastahili mbishane, mtengane, msizikane kadhalika, wakati lile linalounganisha ni kubwa zaidi kuliko yanayowatofautisha. Linalounganisha ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hilo ndio linalounganisha.
Kabla nasikia hivyo amenyosha mpaka mikono juu.
Hayo mengine ya kwao. Mimi mpenzi wa maulidi, nikija hapa tukigaragara kama hivi nasikia raha sana, na kwenye shughuli yangu kama nikifanya nitawaalika na Ansari na nini, nitawaalika wote, njooni. Wasipokuja hiari yao, lakini nitawaalika. Na mimi wakinialika kwenye mambo yao nitaenda. Mwiko wake isifanywe shughuli ya kumkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, maanake hapo itakuwa sasa wamevuka mipaka, na hiyo shughuli itakuwa sio halali. Shughuli hiyo mimi kuwepo itakuwa haramu. Nilikuwa namwambia shekhe hapa, kwenda soma maulidi zama hizo, almarhum mzee akifanya shughuli zake za maulidi alikuwa anahakikisha lazima awepo shekhe mmoja akiitwa Suleiman Abubakar. Wale watu wa zamani, watu wa Dar es Salaam wakijua, yeye Mwenyezi Mungu alimjalia kipaji, alikuwa akisoma maulidi alafu akifasiri, na akifasiri hata wale waliokuwa wanaipinga maulidi walikuwa wanashindwa kuipinga. Maanake mule ndani kuna sifa za Mtume zimejaa lukuki. Sasa wewe ukiulizwa kwamba sisi hapa tunayasherehekea maisha ya Mtume, Wewe unakasirika, kinachokuudhi katika haya yaliyosemwa nini mpaka ukasirike, unune, utake kupigana? Nini kinachokuudhi? Kuna sehemu moja mule kwenye Barzanji ile, hata wakina Alikomoriani wakiisoma, Mungu awarehemu wote wametangulia mbele yake. Anasema alikuwa Mtume akiweka mkono wake juu ya mtoto mdogo kichwani pake, mara humjua wezi wake kwa harufu yake, kuwa kashikwa na Mtume anuka vema. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa sifa hiyo ataipata Adamu Malima akichukua mkono wake akiweka juu ya mtoto, basi mtoto kote akienda watu watajua kwamba kashikwa na Mtume. Sasa unakasirika, unakasirika nini? Na sisi ndio tunagaragara tunamsifu Mtume. Kuna shehe mmoja, Allahumma salli wa sallim, mambo ya mzee Twaha hayo. Na shehe mmoja miaka hiyo ya zama za kale, bwana alizaliwa katika ukoo wa kitajiri wakiishi Austria huko. Alizaliwa nadhani mwaka 1998. Alizaliwa kwenye ukoo wa Kiyahudi. Sasa yule bwana katikati kwenye maisha yake akapata hisia za kwamba kile anachoabudu hakiko kamili, akapata hisia kwamba aende Masri. Masri akavuka mpaka akaenda Palestine. Hadithi ndefu, lakini baadaye huyu bwana akaja kuwa shehe mkubwa sana kwenye dini ya Kiislamu, anaitwa Muhammad Asad, ndio jina alilochagua, na baadaye akaja kuwa mshauri mpaka wa King Saudi bin Abdul, Mfalme Saudi bin Abdulaziz mwenyewe, sio hawa baba zao na wengine wengine. Na baadaye walipokorofishana akaenda zake India na Pakistani huko, na nchi ilipovunjika kwa India na Pakistani, basi akabaki huko mpaka alipofariki. Sasa yule bwana sifa yake, na kweli kweli namuelezea hili swala la ilmu. Yule bwana alisilimu kwenye mwaka 1920, kaishi pale Masri, Palestina, Jerusalem, alafu akavuka akaenda Madina Munawwara. Alipofika pale, Mfalme Saudi bin Abdulaziz alimpenda sana, akamwambia wewe baki utanisaidia kutafsiri mambo yangu ya Kiingereza na lugha za nje na mambo mengine. Na pale akasoma sana dini mpaka akaandika tafsiri yake ya Qur'ani tukufu inaitwa The Message of the Quran. Lakini ameandika na vitabu vingine vingi. Kwenye kitabu kimoja The Road to Makkah anaelezea historia yake ya mpaka alipoingia kwenye Uislamu. Mule ndani naikumbuka hiyo sentence, kitabu si kikubwa sana, lakini hiyo sentence, hiyo sehemu sikuwa sisahau. Anasema hivi, wakati huo Madina Munawwara ilikuwa na Maka zilikuwa sehemu ya eneo la Saudia likiitwa Hijaz. Anasema hivi, katika mambo yaliyomvutia yakamtikisa sana ilikuwa kwamba akiwakuta watu alipokwenda Madina Munawwara, alikuta ule mji una mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi kwamba wanapokimwona Ya leo maeneo mengi lile jambo limeondoka. Sasa sisi tusiipoteze ile hali ya kwamba tunaishi na mtume miongoni mwetu kama yupo, na hatuipati unaposoma Qur'an usome na sira ya mtume, tumjue alikuwa mtu wa namna gani, akipenda vitu gani, akifanya vitu gani, na ilmu ile inatusaidia. Na ukiipata ilmu ile ikikushiba kifuani, huwezi kugombana na mtu anayemkasirikia mtume. Sana sana utamwonea huruma tu, sana sana utamwonea huruma. Mmefika kwenye maulidi, imefika kiamu, ye hataki kusimama, mwache, kwa sababu akiingia Adam Malima au rais wa nchi atasimama. Sasa wewe huoni wewe kachanganyikiwa? Wache kumsimamia mtume, anisimamia mimi, si unanitengenezea balaa? Mambo ya hatari. Sasa haya ndio mambo ambayo yanapotea kwa kukosekana elimu. Ikiwa elimu imekushiba uthubutu, ukute watu wote hapa. Kwanza elimu ikikushiba unaelewa jambo moja, kwamba umati huu wote uliokusanyika hapa wote umemfuata mtu mmoja tu, umemfuata Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Wote tumekuja kwa ajili yake, wote katuleta sisi hapa, na mabasi hayo nimeyaona nje na nauli na nini, katuleta yeye. Sasa ifike sehemu kiamu watu wasimame, wewe hutaki kusimama. Karibu pana mchele hapa baadaye. Hamna mchele? Mshaliwa eh? Mimi nawaambia ndugu zangu, ukichukia maulidi, njoo hata kwenye mchele, usikose vyote, usibishane ukakasirikiana. Waislamu mkaacha kufanya mambo makubwa makubwa kwa sababu hawa Ansari hawa nani. La, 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 la. La. Tena Sheikh Omar kaenda mbali, nataka nimwambie hata kwa Shia tunaendaga kusoma, huwezi kuyajua. Wewe fikiria, wamfika sehemu kama kule Mapakistani huko na wapi, watu wanatoka mwezi wa Ramadhani, kuna mwaka mmoja wanatoka watu huko wanaenda msikiti umejaa Shia, wanasali tarawih, wanapigwa mziki, wanauawa pale 100. Ramadhani tu wanatoka kule wanakuja huku kuwa Suni 100. Kuchanganyikiwa kwa namna gani? Sasa ukiona watu wanafanya vile, hawana elimu, hawajielewi hata kidogo, hawana adabu, hawana nidhamu, hawajui miko na vitu vyote hivi. Sisi kwenye jamii ya Kiislamu vinawekwa wazi kabisa, na ndio maana yule bwana akaomba radhi sana kwamba anaomba haya anayoyasema kuna wakubwa zake wanaostahili kumkosoa samahani, na hao wakubwa zake wako hapa. Sasa anapata tabu kusema wakati wakubwa zake wapo, na mimi napata tabu kusema wakati wakubwa zangu hawa wapo, na nikikosea Sheikh Muhammad mnikosoa. Ndio tunapokwenda. Lakini jambo la umoja kati yetu halina mbadala, halina mbadala. Mimi natofautiana na Bwana Omar kwa jambo moja. Saidi wangu Unaposoma huko usiache kusoma sheria
Nisaidie.
na injinia na udaktari na kompyuta, na kwa sababu dunia tunayokwenda, tukiacha kusoma mambo haya tutakuwa waumini mafukara,
Tayari au bado?
tutakuwa waumini mafukara. Lakini mbaya zaidi, kuna watu wa maulidi hao haingii kwamba kwenye jambo lile, kwenye majlisi ile kuna kujenga mahaba, kustahimiliana, kufahamiana na mwenzako. Wale wale ambao unataraji kwamba siku yako ikifika wabebe jeneza lako wakupeleke, na wasikupeleke sio kwa sababu ulikuwa mkuu wa mkoa, wakupeleke kwa sababu ulikuwa mwenzao. Inshallah biidhnillah, mimi siku yangu ikifika sitaki mnipeleke kwa sababu nilikuwa mkuu wa mkoa au nilikuwa waziri. Nataka mnipeleke kwa sababu nilikuwa mwenzenu, kwa sababu kwenye shughuli hizi tulikuwa wote, kwenye dhikri tulikuwa tunanesa wote, na mchele ukija tunapiga wote. Sasa mwenzetu kaondoka. Sasa